Wa mwisho kuwa itokea, wa mwisho wanasema bado haijatokea. Tunajaribu kumwangalia Shabalala na tutapata maoni yake yeye mwenyewe. Kenny, unamwonaje Shabalala?
Pambana.
Anapambana.
Pambana.
Inawezekana akaja akafunika rekodi yako.
Kuhusiana na muda au namna ya kucheza?
Uchezaji, ubora wa kucheza, ile complete package ya beki tatu ambayo wewe wanasema ulikuwa nayo.
Uchezaji duniani hamna wachezaji ambao wanafanana. Ni mambo mawili tofauti ambayo kila mtu anayo.
Kwa mfano nikwambie kitaalamu, tuambie tofauti yako wewe kama Kenny na labda na beki tatu gani ambaye alikutangulia, alikaa kwa muda pale timu ya taifa kabla yako. Hebu Twahamidu alikuwa ni winga akarudishwa chini Twa
Mimi inaweza kufanana, kaka atanisaidia hapa. Naweza kufanana na marehemu Chuma, tofauti ni umbile.
Mbile, yeye alikuwa mfupi. Sawa sawa.
Nasema uongo kaka, maana yake umemwona yeye na umeniona na mimi.
Chuma anafanana naye. Katikati yao labda unaweza kumweka Marab Haram.
Nini?
Unaweza kumweka Amasha katikati yao.
Kati yao.
Ahmed Amasha.
Lakini Chuma na Mkapa wajua ni wale mafullback ambao walikuwa hawana mambo mengi zaidi ya kuhakikisha eneo lako liko salama. Naona. Na kwa kweli katika miaka yote ambayo walikuwa wanacheza maeneo yao yalikuwa salama.
Baada ya Amasha kuna fullback tatu alikaa national team. Sababu Amasha alikuja kumuondoa Machela, marehemu Mohamed Kajole, akacheza yeye.
Kajole ya.
Ingawa baada yeye alikuwa hata hivyo yeye hakuwa beki Amasha, na alikuwa ni midfield. Alivyorudi akacheza yeye. Sasa kuna beki tatu mwingine alikuwa anacheza national team namba 3, hebu kumbuka bwana. Tena kwa anatoka mkoani bwana. Yani kati ya
Namba 3 ambaye alikuwa anacheza, ambaye alikuwa anacheza kama wakati Kajole anacheza, wakati Amasha.
baada ya Amasha, huyo Amasha alivyokwenda Oman na akurudigi tena national team. Alivyoenda Oman ile akurudi national team tena.
Na mimi nakumbuka Amasha amecheza namba 3 Nigeria. Alivyoanza kucheza namba 3 Nigeria ndio na hata hapa akaja kuhamishiwa kabisa kuwa namba 3, si ndio? Yani full back left.
Modeste amekuja wakati Mkapa tena kuna msimu Mkapa alikuwa anaumwa, Modeste ndo akaingia akacheza mashindano ya Kesto yale. Modeste kwa Mkapa alikuwa anasubiri. Kuna beki bwana, hebu bwana Adolf bwana, kuna beki bwana alikuwa ndo namba 3 wewe. Uje namba 2 kwa anabadilika.
Unajua mabeki ambao wamekuja wakati Amasha anacheza.
Kuna wakati kwa
Au unasema Twa?
Twa mmepishana pishana naye hapa.
Labda John Fire.
Hata John Fire pia, lakini kuna beki
Fire
Unajua
mmoja.
sikutana naye.
Amasha amekuwa beki kuanzia Nigeria, si ndio?
Ngoja. Beki sawa sawa, Sambi Ayubu. Beki mstaarabu. Sasa asante sana Kaburu.
Samri Ayubu.
Umemsahau kwa kutoka Maji Maji, kwa kutoka mkoani kwa nashangaa namba 3. Sasa huyo Sambi Ayubu ndo huyu kaja kumuondoa. Beki mstaarabu ndo Kenya anaanza kuingia ingia 89 90 timu ya taifa. Si ndio bwana?
Samri Ayubu alikaa sana national team.
Kabla hapo Sambi Ayubu yeye amekaa ndio, kaja kaondolewa na Kenny.
Amekaa sana na amecheza na sisi pia national team.
Ndio.
Yeah.
Yaani Samri ni baada tu ya Amasha kuondoka.
Samri na Mrope.
Kuna kipindi alikuwa anacheza na huyo huyo Twa sawa. Abdalla Kaburu amenikumbukia Samri Ayubu, ndio la kukumbuka mpira. Alafu kuna ujumbe umeandikwa gazeti tena hili. Huyu nani? Ufwe Isile Tata. Binzubeli, ukionana na Hashimu mshauri tu kuwa kama una D2 tu, tatizo la uingiaji uwanjani ni pale upaswe kitendo cha kutumia geti moja au mbili kwa wakati au mbili, geti moja au mbili wakati uwanja na mageti mengi. Kitendo hicho kimeambukiza hadi viwanja vingine vya mikoani. Utaratibu huo husababisha mambo ya corruption na usumbufu kwa watazamaji. Wakirekebisha hilo viwanjani, tutajaa viwanjani na tutakuwa tunakuja kwa familia zetu. Naona kama huyu mtu ana hoja, kwa nini wafungue magoti machache? Ili liangaliwe hili. Kama uwanja na mageti mengi, kwa nini asifungue mageti mengi?
Labda walinzi wanakuwa wako kidogo, labda wale wasimamizi wa mageti wanakuwa wako pungufu.
Bwana we walinzi kidogo mechi kama kubwa ya Simba na Yanga au matamasha kama Simba Day.
Wasimamizi wa ticket labda ndio shida iko.
Richard Mwakibinga anasema kaka Binzubeli, naomba fafanua vizuri kuhusu Dua Saidi. Ameifunga Yanga mara ngapi? Haitoshi tu kusema amefunga karibu kila mechi. Dua mwenyewe pia atusaidie kwa vile yupo.
Ndugu yangu Dua kaifunga Yanga mara nyingi. Kwa kifupi ameifunga Yanga kwenye kila mashindano. Kaifunga kwenye ligi ya bara, kwenye ligi ya Muungano, kaifunga kwenye hadi vikombe vyote alivyocheza nao kavifunga. ECS Central ushafunga Yanga.
Nishafunga. Mwambie
ECS Central mechi gani mwafunga Yanga na wewe naye?
paka niko Mtibwa.
ECS Central mwafunga Yanga wewe?
Hatukucheza na Yanga kule, tulicheza na kuna mashindano ambayo tulicheza na Yanga na nikawafunga.
Sasa je?
Mwambie tu kwa kifupi, mpaka naenda Mtibwa bado nawafunga. Walitaka kuja kutangaza ubingwa wa Morogoro, tukawafunga 2-1.
Wewe una sifa za kuwafunga mabingwa wa nchi.
Sio mabingwa wa nchi.
Vitu vingine vinakuharibia. Unajua unapowafunga funga Yanga hivi unajiharibia wewe mwenyewe hujui tu.
Viniharibia wakati ndo
Sasa angalia kama hapo Kenya anavyokuangalia, ashakumind.
Kenya hawezi kunimind, Kenya rafiki yangu.
Naitwa Tunategemea kuiona Kaitaba leo, the only match ambayo itaonyeshwa leo.
Mimi binafsi kwa
Wa Simba ni jina na timu, ila